Mtazamaji wa Bienve TV, mimi ni Tunza Amos. Tumekuja kukutana na director wa kambi anayejiita director wa kambi, sijui maili anaitwa nani?
Majina naitwa Shifre d'or aka Madiba.
Madiba. Huyu anajiita, sio kwamba anaitwa na watu. Alianza yeye kujipa jina na watu wakalipokea. So kwenye kazi ya udirector unafanya vizuri, imekuwaje? Umesomea au vipi?
Kwenye kusomea hapo mimi sidhani kama nilisomea, kwa sababu kuna mtu aliona kipaji changu akaona da bwana wewe unaweza, njoo nikufundishe. Ndo nikafundishwa. Bahati mbaya mtu aliyenifundisha ashakufa. Ashakufa. Ila Mungu si Asumani. Nikampata mtu kanilipia, nikaenda Dar es Salaam, nikaenda kusoma. Kwa sasa hivi na kaujuzi kidogo.
Ina maana ulitoka hapa ukafika hadi Dar es Salaam. So movie yako ya kwanza we kushuti, alafu ikaonekana kuwa bora kabisa kwa wanajamii, ilikuwa movie gani?
Mimi hii ni movie moja ya Kilugha inaitwa Ichukwa.
Ichukwa. Vipi? Subiri kwanza turudi nyuma kidogo. Ulikuwaje mchongo wa wewe kutoka hapa kambini hadi ukafika Dar es Salaam? Huyo mtu ulimwambia au yeye alikujua tu kabla?
Sijamwambia, huyo mtu alikuwa kama ndo manager huyo rafiki yangu aliyekufa. So yeye rafiki yangu alikuwa akimwambia mimi na mtu ambaye ninamfundisha kazi. So alivyofariki jamaa kanichukua ndo akanilipia hiyo hela nikaenda Dar es Salaam.
Poa. Mpaka sasa unafanya vizuri. Hiyo nani movie uliokuja kuingiza au kushuti na ikakupa jina au watu walikupataje?
Hao watu pia ni baadhi ya watu wa huyo jamaa tosheleza, maana alikuwa na makameramani, wasanii na maedita pia wote alikuwa nao. Kwa hiyo mimi nilichukuliwa tu, oi, kafanye kazi, nikaenda nikafanya. Japokuwa ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza, kulikuwa na ugumu, lakini nilifanya na Mungu alinisaidia, kazi ikakamilika na nikamaliza, ikatazamwa na watu, na mpaka hapo ndo nikajulikana kama na mimi naweza.
Twende kwenye vifaa. Vifaa vyako ulivipataje?
Tena hapo hapo jamaa kila kitu alikuwa nacho. Yaani na vifaa vyote alikuwa navyo, sijui alikuwa na kamera mbili, kompyuta, kila kitu alikuwa nacho.
Ina maana alivyofariki wewe ukarisi?
Ya, mimi ndo nimerisi.
Okay, unafanya vizuri. Lakini kuna kitu ambacho niseme sio tetesi, kipo na kinaonekana. Mashuta mmeshakuwa wengi. Auogopi kusema kwamba labda kunaweza kukaja mtu ambaye labda hakusomea lakini akawa na talent afu akafunikia nyote, hicho kitu haukiogopi?
Kwa hiyo mimi siwezi nikaogopa kwa sababu kila mtu ana ujuzi wake. Kwa hiyo akija akafunika, sawa, atafunika, haina shida, maana kazi ni kazi. Unaweza kufunika lakini kazi yako ikaja kuonekana ni mbovu. Maana kuna watu pia wanafanya lakini ni hivyo tu kimagumashi.
Una kazi ngumu unayoifanya ambayo kazi ya shooting unaifanya ni ngumu. Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye kushuti movie au kushuti niseme ngoma wametoa wanakwambia ushuti, unakutana na changamoto zipi kwenye hiyo kazi?
Kwenye changamoto mfano kwenye movie, changamoto huwaga nakutana nazo kama ni wasanii bado wachanga. Maana kwenye kushuti movie madirector wanakuwaga hawa wawili, kuna director official na kuna DOP, ndo director nani wa chini ya director official. Kwa hiyo hata director akiwa hayupo sawa, wewe DOP lazima utakuwa unaelekeza. Sasa kama ni msanii bado ambaye anaanza, lazima ufoke kweli kweli, yani utumie akili nyingi sana. Yani badala ya kuwaza shot wewe unaanza kumwazia kwanza msanii akae kwenye mstari. Changamoto ni nyingi tu waga nakutana nazo. Ya sijui wasanii kuongea ongea ovyo, wakiambiwa kaa kimya wanaongea ongea ovyo tu.
Okay, poa. Unafanya na changamoto unakutana nazo kweli.
Ni vipi kwenye faida za kazi umezionaje?
Kazi kwenye faida, ya, kazi inalipa. Inalipa zaidi sana kwenye movie, maana wasanii wa music ukiongea nao bei, una bei kubwa. Sasa wewe bei kubwa ndio, si ukitaka kufanywa kitu bora lazima uende kwa yule ambaye ana bei kubwa, kwa sababu ana ujuzi zaidi. Kwa sababu kuna wengine hapo wanafanya, mwanangu nipe hata 20,000 hapo nitakufanyia. Sasa hao ndo wanaharibu kazi yao, unasikia? Ila faida ipo, faida ipo.
So mimi nafanya uandishi na utangazaji, na kabla nyuma nilikuwa sijaanza kufanya, labda kuna watu walikuwa hawanijui na nilikuwa labda sipati support ya watu, lakini nilivyoanza kufanya hii kazi, pengine ninapigiwa simu tu za emergency, tukute sehemu fulani tukafanya interview. We kama mwanasanaa hizo haupigiwi simu za emergency kwamba tunataka utushuti au tunataka uje utupe idea fulani, tunafanya kitu chetu?
Ya, hiyo hapo lazima iwepo, kwa sababu wewe tayari una jina, na mtu unapokuwa na jina lazima simu ziwe nyingi. Yaani mpaka sasa hivi natamani hata kubadilisha line kwa sababu napigiwa simu kila siku. Yaani simu zingine hadi zinakera. Kwa hiyo ipo na itazidi kuwepo.
Sawa, tukiachana na hayo turudi kwanza kwenye mazingira yetu. Kuna vijana ambao hawajihusishi, hawafanyi chochote, ila wanakaa pale tu asubuhi, mchana, jioni, wako kwenye kijiwe, hawana hata idea tufanye hiki au hiki hiki. Au watu wewe unaweza ukawaambia wafanyeje, au wakitaka kujiunga na wewe wasema kwamba mimi nataka nijifunze na mimi kazi ya kushuti, una lipi la kuwaambia watu kama hao?
Kwanza mimi sasa hivi ninamtafuta mwanafunzi wa kufanya naye kazi, kwa sababu kidogo mimi akili yangu imeshaanza kwenda inashuka. Kwa hiyo bora nimwachie mtu ili mimi niwe tu namuelekeza, tunaenda naye location, namwambia bwana fanya hichi. Na kuhusu vijana wanaokaa mtaani, wenyewe labda wameona hayo hapo ndo maisha yao, kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Huwezi ukamchagulia mtu maisha ya kuishi eti bwana njoo ufanye hivi, labda sio talenti yake. Talenti yake ni ya kukaa pale kijiweni anakaa tu basi, ndio hivyo.
Okay, mwisho una lipi la kumwaga mtazamaji wa BIENVETV?
Neno la mwisho la kuambia ni wazidi kufuatilia BIENVETV na wafuatilie kazi zangu. Sasa hivi nina kazi mpya ambayo soon tu itatoka, na kazi nyingi mpya. Kuna kazi ya Kirui Film itatoka very soon, waifuatilie, na sisi watafungua channel mpya, wazidi kufuatilia. Basi tu na wa subscribe, like na kucomment.
Okay, watazamaji wa BIENVETV, mlikuwa na mimi Tunza Amos ndani ya BIENVETV. Nilikuja kukutanisha wewe mtazamaji na shooters wetu ambaye ni mahiri sana hapa tulipo, na ya kwake ndo hayo. So nikusii kwamba tu hiki kipindi kikikuingia au kikiwa na idea za kukupeleka, jaribu kusimama hapo ulipo na upige hatua ya kwenda mbele. So ili uwe wa kwanza kupata mambo ya BIENVETV online, itakubidi kusubscribe, kulike, comment na kushare kadri uwezavyo. Salute.